Leo tutaangazia taarifa kutoka nchini Kenya ambapo ni vuguvugu la kumuondoa naibu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua linaendelea. Hata hivyo, amesema hatojiuzulu licha ya kuwasilisha hoja bungeni ya kumuondoa madarakani. Gachagua ameonyesha utayari wa kupambana ili kusafisha jina lake ikiwemo kujitetea mahakamani. Katika mwendelezo wa kusafisha jina lake, naibu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua alizungumza na wanahabari nyumbani kwake mapema muda mfupi kabla ya kufika bungeni ili kujitetea kuhusu hoja ya kumuondoa ofisini. Tangu kuzuka kwa mjadala wa kuondolewa madarakani naibu waziri huyo wa Kenya ameonekana kuwa mnyonge na mnyenyekevu, kitu ambacho ni kinyume na huka yake. Licha Gachagua kujitetea kupitia vyombo vya habari juu ya makosa 11 yanayodaiwa kufanya ndani ya miaka miwili akiwa kama naibu rais wa Kenya, lakini asilimia kubwa ya wabunge wameridhia hoja ya kumuondoa kiongozi huyo madarakani. Mambo ni moto nchini Kenya baada ya bunge la nchi hiyo kuanza kujadili hoja ya kumuondoa madarakani naibu rais Rigathi Gachagua. Miongoni mwa tuhuma zinazomkabili Gachagua ni pamoja na matumizi mabaya ofisini, ubadhirifu na ufisadi, ambapo mmoja kati ya wabunge waliochangia hoja Mwengi Mutuse amesema amefanya uchunguzi na kubaini kwamba utajiri wa ghafla wa Gachagua umetokana na rushwa na ufisadi.
His Excellency Rigathi Gachagua has committed crimes. And the reason, and buying, if buying properties worth 5.2 billion within a period of 2 years is not reason enough.
Hata hivyo, wananchi wa Kenya hawakubaki nyuma kwenye maamuzi. Kabla ya kupelekwa bungeni, wananchi mbalimbali wa Kenya walitoa maoni yao katika sehemu mbalimbali, huku wengi wao wakimshinikiza Rigathi Gachagua kuondoka madarakani. Mimi naitwa Edson Kesi, napatikana Instagram, X zamani Twitter, TikTok na Snapchat kwa jina la hilo hilo la Edson Kesi underscore. Endelea kutusikiliza na kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube channel yetu.
To go. Gachagua must go. Gachagua must go. Na Wakenya wenzangu, nyinyi kama vijana tunashinda tukisema kwamba lazima we ensure we protect our country.
Tumechoka kuambiwa fulani ni mbaya na fulani ni mzuri. Na mimi nasema hivi leo, embe moja ikioza kwa kikapu yote yameoza.
Ati inaitangwa emba what? Emba. Hiyo inaitangwa emba pesa. So tuko hivi, sisi kama Embakasi South, sisi kama Embakasi South, at least hata leo mumetukumbuka. Mtuitangi hizi vitu anyway. Leo mumekumbuka mayouth, mumekumbuka wananchi kwa sababu mko na mashida zenyu. Ingekuwa si impeachment, amungeita watu huku. Hatungeitwa leo. Na juu leo mko na shida, na juu leo mko na shida, mumekumbuka wananchi wa chini. Hata mnatupea masaa ya kuongea na tuko na shida zetu pia. Alafu kabla isi na hiyo masaa mnasema tutoke hapa 5, kwanza mtupe chakula tushibe.